Wachawi wana uwezo wa kuweka magonjwa ndani ya mtu, na hivyo magonjwa ambayo yanaweza yakawekwa, usizanie ni magonjwa ya kawaida. Unaweza kuwekewa ukimwi, unaweza kuwekewa kansa, lakini vyote ni mapepo. Unaweza kuwekewa UTI, lakini vyote ni mapepo. Unaweza kuwekewa hata ugonjwa ambao huuzani, unaweza kuwekewa bawasiri, unaweza ukawekewa magonjwa yote yale ambayo unayajua ambayo yapo katika uso wa nchi. Hayo magonjwa yote unaweza kuwekewa. Na ndio maana mimi nakupa habari njema kwamba yupo Mungu ambaye anaishi, yupo Mungu ambaye anaweza, ambaye aliweza kuyatoa baadhi ya magonjwa, na ndivyo mpaka sasa anafanya kwa kutoa magonjwa kwa kutumia watumishi wake mbali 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 mbali. Hivyo basi, kuna baadhi ya magonjwa kabla haujachukua hatua ya kukimbilia hospitali, tafuta kwanza tiba ya kiroho. Kuna baadhi ya magonjwa mengine yamekuja ndani ya mtu kwa ajili ya kuchukua fedha. Unaweza kuta imekuja malaria kwa sababu ya kuchukua fedha, imekuja UTI kwa ajili ya kuchukua fedha, imekuja maumivu ya kichwa kwa ajili ya kuchukua fedha, imekuja magonjwa yoyote, lakini lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kuchukua fedha. Mimi naomba leo nifanye maombi na wewe, na haya maombi yatafanyika baraka juu ya maisha yako. Ninaomba, hebu kaa kwa utayari kabisa niweze kufanya maombi na wewe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba baraka kubwa iambatane na mtu huyu anayesikiliza maombi haya. Ninafunga magonjwa, ninafunga baraa, ninaagiza roho ya magonjwa iliyokaa ndani yake imtoke sasa hivi. Ninaachilia neema hiyo na nguvu ya Mungu iingie ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.